Timu zetu za taifa zikiwemo za wanawake. Tumechoka kuitwa lile jina alilolisema Mzee Mwinyi. Tunakwenda nje na ushabiki mkubwa, tukirudi kichwa cha mwendawazimu. Kwa hiyo tutajitahidi kuiangalia sekta hiyo angalau basi ipate msukumo na kupandisha ari za wachezaji ili Tanzania nasi tuingie kwenye ramani ya wacheza futiboli. Masuala mengine ambayo yatapewa kipaumbele na serikali ya awamu ya sita ni kuendeleza ujenzi wa makao makuu ya serikali jijini Dodoma. Aidha, kwa kuzingatia vigezo na sifa, tutakuza usawa wa kijinsia kwa kuteua wanawake wengi zaidi. Tutateua wanawake wengi zaidi katika ngazi mbalimbali za uongozi, lakini kama nilivyosema, kuendana na sifa na vigezo. Mheshimiwa Spika, zaidi ya hapo, tutazidisha mapambano dhidi ya dawa za kulevya, uendelezaji na uboreshaji wa makazi ya wananchi, ambapo tutahakikisha vifaa vya ujenzi vinapatikana kwa gharama nafuu na mikopo ya ujenzi inapatikana kwa riba nafuu. Tutaimarisha taasisi zetu za utafiti na kuendelea kushughulikia kero mbalimbali za wananchi ikiwemo migogoro ya ardhi, kazi ambayo Waziri wa Ardhi amefanya vizuri sana, lakini bado ana kazi kubwa mbele na tutamtaka asimamie bado kutatua migogoro ya ardhi. Mheshimiwa Spika, tutaweka mkazo katika kushughulikia masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ili kupunguza athari zinazotokana na mabadiliko hayo kwa maisha ya watu na shughuli zao za kiuchumi na kijamii. Kitaifa, mbali na sheria yetu ya mazingira ya mwaka 2004, Bunge liliridhia mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi wa Paris, na tutaendelea kushirikiana na mataifa mbalimbali katika kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Tayari tumeandaa mpango wa utekelezaji wa makubaliano ya Paris ambao utakwenda mwaka 2021 mpaka mwaka 2026 unaolenga kujenga uwezo katika kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi katika sekta za kilimo, mifugo, misitu, nishati, uvuvi, maji, utalii, makazi, afya, miundombinu na kukabiliana na maafa. Mheshimiwa Spika, ili kutimiza masuala hayo yote niliyoyaeleza, bunge hili lina umuhimu wa pekee sana. Kama mnavyofahamu, mbali na kutunga sheria, bunge lina wajibu wa kuisimamia serikali. Aidha, ninyi wabunge ni wawakilishi wa wananchi, na kwa maana nyingine ninyi ni sauti ya wananchi. Mheshimiwa Spika, sitarajii sauti za wananchi ndani ya jumba hili tukufu ziende zikajadili mambo yaliyo nje ya kazi za jumba hili. Mheshimiwa Spika, kwa hiyo bila ushirikiano na bunge hili itakuwa vigumu sana kwa serikali kuweza kutekeleza masuala yote niliyoyaeleza. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuliomba bunge hili tukufu kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali. Tukosoeni pale inapobidi, na naomba mtukosoe vikali sana. Mawaziri wangu Wakileta vitu visivyoeleweka wakosoweni vikali sana, lakini wakosolewe katika lugha ya kibunge. Na mimi nataka niwaahidi kuwa serikali itakuwa tayari wakati wote kupokea ushauri wenu na pia ushauri wa watu wengine wenye nia ya kuiletea maendeleo nchi yetu. Nitumie pia fursa hii kuomba wananchi kuendelea kuiunga mkono serikali kwa kudumisha amani, kuchapa kazi kwa bidii na bila kusahau kulipa kodi ili kwa pamoja tuweze kutimiza tuliyoyakusudia. Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, sasa naomba mniruhusu nitumie jukwaa hili la Bunge au bunge lako tukufu kusema mambo mawili madogo. La kwanza ni kuwaonya wale wote wanaodhani kuwa usimamizi wa mali za umma, kusimamia ukwepaji wa kodi, kusimamia uzibaji wa mianya ya kupoteza mapato, kukemea uzembe na wizi yameondoka kuendana na kuondoka kwa Mheshimiwa hayati Dr. Magufuli. Mheshimiwa Spika, nataka niseme hayati mpendwa wetu amekwenda peke yake. Na kama nilivyosema siku ile tunamsindikiza kwamba maono, falsafa na mikakati aliyotuachia tunaendelea kuifanyia kazi. Hivyo basi wale wanaodhani yale yamekwenda naye wamejidanganya, yapo na tunayatekeleza. Nimeona nilisema hili Mheshimiwa Spika kwa sababu tayari kuna baadhi ya watu mashirika wameanza kulegalega kwenye utendaji. Wizi umeanza kushamiri katika baadhi ya maeneo. Lakini kuna wawekezaji ambao walikuwa kwenye njia nzuri ya majadiliano na serikali wameanza kuvuta nyuma. Nataka niwaambie kwamba mwendo ni ule ule.
Tuna